Kati wameitaka serikali kudadisi mapendekezo ya jopokazi kwa kina ili uhuru wa kuabudu usidhalilishwe. Aidha, wamesema kwamba walioteuliwa katika jopokazi hilo baadhi yao sio wachungaji na hivyo basi hawaelewi fika changamoto zinazowakabili.
Kulete mtu ambaye ni mwalimu kuje umlete awe ndiye anakuja kusimamia mambo ya kanisa. Mchungaji ambaye an active bishop, an active pastor, ile ana kanisa, yeye ndiye anajua mzigo huo. Lakini tukilete mzigo eti iwe ni mtu mwingine anakuja kutuangalia, hiyo itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo mimi mwenyewe ningeomba serikali ifikirie, kwa sababu hata hawa wabunge, MPs, senators, wengi wao wote karibu 90% ni washirika wetu. Si wangekuja waulize baba zao tunataka nini?
Tumeona ile bill ambayo imetolewa na ile commission, tumeona sio nzuri, na tunamuuliza Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto aangalie tena zaidi, kwa sababu ile commission ilikuwa wengi wao ni watu ambaye sio active pastors, wengine hata wameretire kwa huduma, na hatuwezi kubali pia wafanye watu makanisa zote ziretire.
Na maafisa kutoka shirika la wanyamapori la Kenya KWS wamekuwa wakishika doria katika vijiji.